Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nina mada nzuri ambayo nataka tushare kidogo. Leo nataka nikwambie kwamba ukilijua hili jambo moja tu, hakika hautoteseka maisha yako yote. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unaforce ufanane na mtu fulani. Inawezekana ni sawa na kuvutia, ni sawa umempenda, ni sawa unataka awe ni role model kwenye maisha yako. Lakini leo ukianza kutumia muda wako mwingi, kutumia nguvu yako nyingi, kutumia akili zako nyingi ili ujilinganishe, ujifananishe na ujione kama mtu fulani, basi nataka nikwambie kwamba unachelewesha kutimiza ndoto zako. Kumbuka maisha yako ili yafanikiwe, ndoto zako ili zifanane, ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani na kupanda viwango. Hayatopanda tu kwa sababu unataka uwe kama mtu fulani. Nataka leo nikwambie kwamba ukiweza kujisimamia, kusimamia ndoto yako, kusimamia mipango yako, kusimamia mahusiano yako, kusimamia jambo lolote ambalo limekuja kwenye maisha yako, na ukasimama wewe kama wewe bila kuforce ubadilike na uwe mtu ambaye sio wewe, basi utafanikiwa. Watu wengi waliofanikiwa ni wale watu walioweza kusimama wao kama wao, wakaleta mabadiliko, wakaleta utofauti na watu wengine. Ili uweze kuwa ni mtu bora wa thamani ambaye atakuwa na kitu cha ziada, lazima uwe tayari kusimama wewe kama wewe, uwe tayari kuongea wewe kama wewe, kunena wewe kama wewe, lakini pia kufanya tathmini ya kina na ya kiima kabisa kama wewe. Maisha yako usiyafananisha na mtu yeyote. Maisha yako usiyalinganishe na mtu yeyote. Maisha yako yasizidi kushuka eti najilinganisha na mtu yeyote. Maisha yako yanapendwa na wewe mwenyewe, yashukuru, yapende, yathamini wewe. Ukiweza kusubiri watu wathamini maisha yako, basi unajichelewesha mwenyewe. Ukiacha kusubiri watu wakutamkie mafanikio, basi unajichelewesha mwenyewe. Amua leo kuwa ni mtu wa tofauti. Amua leo kuwa ni mtu wa thamani. Amua leo kubadili historia ya maisha yako. Asante sana. Naitwa Johaness John. I love you. Thank you for watching.